Mazingira ya kawaida ni ngumu sana kumuona mwanamke anashabikia mpira. Wewe kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka uje uishabikie Yanga?
Napenda tu, ujue kila mtu ana maamuzi ya kupenda kila anachokipenda.
Yanga inapokuwa inacheza, nani ambaye anakuvutia zaidi?
Pale kuna wachezaji wengi. Yaani naweza kusema nusu kikosi kizima wananivutia. Ndio maana imepelekea mpaka kuipenda Yanga. Kwa wachezaji kama Mayele, FEISAL Toto, kuna Bangala pale, kuna huyu mtoto ambaye sasa hivi alikuwa anaongelea nani pale baba. Huyu ambaye mpangi mara kwa mara Baka naye ni mzuri. Aya, kuna Aziz Ki pia. Wote mimi nawakubali.
Tarehe 23 mnakwenda kuchuana vikali sana dhidi ya mtani wenu Simba. Tathmini yako ni nini kuelekea mchezo huu?
Si kwetu ni mchumba huyo, mke wetu. Angalie kwanza rekodi, afu ndo aje atutishe sisi, lakini bado sana kutufikia. Tuna watu.
Akina Mzee Mpili.
Mzee Mpili nani? Mzee Mpili hachezi mpira. Tuna watu wanaocheza mpira pale.
Lakini rekodi imewekwa ili ivunjwe.
Inavunjwa. Hayo ni matokeo kwenye mpira. Kwa hiyo ikitokea imevunjwa, lakini sidhani. Mtani lazima alie. Ijapo ndo yeye anasema hiyo tarehe 23 ndo wanaenda kuingia klabu, wanaenda makundi. Hapana. Si makundi, hata kama tumekuwa tumerudi, tumerudi shirikishi. Lakini sisi tutawafunga wao kama kawaida. Yaani wategemee kichapo kitakatifu.
Inasemekana kwamba Mo amewaahidi milioni 50 50 kila mchezaji mmoja wa Simba, ilitokea kwamba Simba akawafunga. Unahisi mtaweza mkatoka kweli? Kuna Fili pale.
Si tunatoka. Fili mtoto mdogo, Fili kaja juzi. Toka nyuma rekodi yetu siko pale pale. Si hatuangalii Fili achezi peke yake uwanjani. Kuna wengine wanaocheza lakini bado hawajafikia pia level ya Yanga. Si bado sio level yao.
Fili kaja juzi, lakini makali yake yanaonekana kwamba ndo mtu ambaye anaongoza kwa magoli, hakuna mtu ambaye Yanga anamfikia.
Sawa, ndio hivyo, lakini bado hajafikia kutufunga sisi kwa ajili ya Fili tu. Hatuwezi kufungwa Yanga kwa ajili ya Fili tu. Mchezaji mmoja kwenye kikosi kizima tumuogope? Hapana. Si wale wale tuliokuwa nao tunaamini.
Kwa mfumo ambao Yanga wanacheza na Simba wanacheza, mara nyingi sana Yanga kuna kwa mtu mmoja tu ambaye ni mshindaji, ambaye Mayele. Mathalani ikitokea bahati mbaya FEISAL anaweza akashinda. Bahati mbaya sana, mara nyingi sana Mayele ndo mshindaji, lakini Simba kuna Fili, kuna Chama, kuna Okla, wote ni washindaji. Kwa nini system inakuwa hivi? Hamuoni kwamba hamwezi mkapenya popote pale?
Tutapenya, unajua jambo linakuja, makosa yanakuja ili ujifunze. Kwa hiyo toka tulivyoanza kuona vile, mimi nina uhakika viongozi wanarekebisha. Kocha wetu anarekebisha.
Unahisi kwamba mtani wenu anaenda kufa goli ngapi?
3. Zikizidi sana 4.
4-0, 4-3, 4-2.
Kijitahidi labda anaweza karudisha moja tu, lakini sidhani.
Nani na nani wanashinda?
Mzee wa kutetema. Yes.
2.
Kuna mtoto yule wa Zanzibar. Lazima atumbukie kwenye nani?
Feisal Salum.
Yes.
Ikitokea mathalani kageuka ile badala ya kushinda mkapigwa nyinyi,
Ni matokeo ya mpira. Mpira una matokeo matatu.
unahisi utalala kweli?
Kulala nitalala, lakini kwa shida haisia tayari.
Lakini wanasema kwamba nyinyi ndio mnaongea sana kuliko wao.
Hapana, hapana. Yaani ukiangalia tathmini kubwa Simba wanaongea mno. Yaani wanaongea mpaka wanakosa amani. Na wale ndo wanaofanya uzalendo usiwepo. Wakiwa wanacheza kimataifa, Yanga hawezi kumshangilia Simba kutokana na maneno yao. Simba wana maneno sana.
Simba wana maneno ama Yanga wana maneno? Tuweke sawa.
Simba wana maneno yamepitiliza.
Iwe mvua iwe jua, unaikumbuka hiyo?
Ndio.
Nani ambaye alianzisha?
Yaani ni Simba wenyewe.
Yanga walianzisha iwe mvua iwe jua kuelekea Sudani. Simba walikuwa wamekaa kimya. Kwenda kwenye Agosto Simba hawajaanzisha chochote, lakini baada iwe mvua iwe jua mambo kaenda vice versa au vice versa, mkafungwa nyinyi pale. Kwa nini unasema sasa Simba wana maneno wakati nyinyi ndo?
Hapana, kuanzisha neno sio kwamba ndo kwamba umeshashinda. Unaweza kaanzisha neno, bwana huwezi ukaingia uwanja kwenye ulingo hata wale wanaopigana ukajitapa kwamba unaenda nani kupigwa. Hapana, lazima na wewe mwenyewe utune, umwogopeshe mshindani wako. Kwa hiyo hapo sio kutuna tu. Sisi tunaenda kuwatonga wale. Waandae kikapu cha kwenda kuweka magoli yao matatu.
Lakini mnaanzisha maneno ili hali wale watu hamwawezi, inakuwaje? Maana mlisema sana iwe mvua iwe jua, mkapiga kelele wiki nzima mnaongea nyinyi tu.
Bwana, hayo yanakuaga maneno tu, mtu na mtani wake lazima awe na maneno.
Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Kwa kweli.
Lakini hapana, sikubaliani nalo.
Simba hawawezi.
Simba hatuwezi. Sisi tutabaki kuwa baba. Wale wake zetu wao waenda wakadange huko kimataifa, wakirudi huku wanakaa.
Lakini unaamini kwamba kimataifa Simba amewazidi?
Wametuzidi kutokana na sababu ndogo ndogo.
Kimataifa Simba amewazidi kutokana na sababu ndogo ndogo.
Bara saizi bwana.
Bila shaka iko kofia na kitu ndani yake.
Sana vibaya mno.
Klabu ya Yanga inaongoza kwa kamati, pomradhi. Mnaongoza kwa kamati nyinyi. Unazungumzaje kauli?
Hapana, iongoza kwa kamati ni mpira tu.
Ni mpira.
Ni mpira tu.
Ila kuna siku badala kupitia kwenye geti lenu lile mlizunguka kwa nyuma hivyo, unahisi kitu gani kiliwafanya mpite geti ambalo si sahihi?
Hapana, kama walipita waliamua tu kupita tu, lakini kupita pale sio maana yake ndio ucheze mpira. Mpira unacheza mpira popote utakapopita utacheza mpira tu. Hata kama tungepita geti letu tungecheza mpira tu. Yanga anacheza mpira.
Simba mnawazidi wapi mpaka mmewafunga mara nyingi zaidi?
Hakuwazidi kwenye usajili na kwenye mpira. Wewe unafikiri pale kuna wachezaji waliosajiliwa vizuri? Yanga kuna wachezaji wamesajiliwa wa gharama kubwa na wako vizuri na wanacheza mpira ambao unaonekana. Na Yanga ikicheza mwenyewe unafurahi, unakaa unatulia, hata soda unakunywa.
Umezungumzia kwamba Yanga imesajili vizuri, lakini tukiangalia kwa upande wa pili kuna mtu anaitwa Fili pale. Ni mtu ambaye ni tishio sana kwa klabu ya Simba. Hata kwa Yanga kuna baadhi ya Yanga wamekuwa ni watu ambao wanamwadimaya au wanamtamani. Tukimchukua Fili tukijaribu kumlinganisha kwa kikosi ambacho mlichokuwa nacho nyinyi Yanga, unaweza kumfananisha na nani kwa kiwango chake anachocheza?
Hapana, Fili hajafikia kiwango cha mchezaji wa Yanga. Nikiweka Mayele tu peke yake inatosha. Fili hajafikia kabisa. Bado ameanza juzi tu. Mayele unamuona alivyo mkubali watu sasa hivi, na Mayele anapiga magoli hata afanyeje. Tena Mayele uzuri wake, wewe mpe nafasi nzuri nyepesi afungi. Lakini kwenye nafasi ngumu ndo anafunga.
Kwani kwenye ligi tujikumbushe kidogo, mpaka sasa nani anaongoza kwa magoli kati ya Mayele na Fili?
Fili pamoja na kuongoza na magoli anaongoza, lakini Mayele maana atafikia huko kote. Bila wasiwasi. Usiangalie kuongoza kwa sasa hivi. Ngoja ligi mbona bado kabisa. Ligi bado sana, ndo kwanza imeanza juzi tu. Yule atakaa chini mwenyewe.
Simba wanasema kwamba Yanga mnaenda kufa nyingi, sababu kubwa kwamba wana kocha ambaye anawafahamu kila kitu, Juma Mgunda. Naamini kauli?
Hapana, sio kweli. Juma Mgunda alikuwa Coast na tumempiga kule kule. Coast tumemfunga kule kule mpaka kwenye FA unakumbuka. Tulimfunga na Juma Mgunda yuko mule mule. Kwa hiyo kuja pale Simba sio tatizo. Atafungika tu.
Lakini mpira wa Simba umebadilika tangu Juma Mgunda aje. Simba wanacheza mpira mmoja wa kasi sana.
Hapana, mimi sijaona wa mpira. Mpira wao bado hujawa kasi. Mpira wao wa kawaida sana. Wale watoto wa juzi waliocheza nao wale Agosto, wale wenyewe tu walikuwa na mipango hawana, lakini walikuwa wanashinda ile mechi ya juzi. Juma Mgunda hawezi kushinda kwa Nabi hata siku moja. Tumemfunga kule kwao na Coast yuko pale. Nafikiri unakumbuka ile ya Coast ile tumemfunga kwake tena sio mara moja. Mpaka ya juzi kwenye ligi, kwenye FA na kwenye ligi. Sasa kuja pale sio tatizo.
Kwa Juma Mgunda hakuelezi lolote.
Hamna wala baishi chochote.
Wakati Juma Mgunda amewekewa dau nono, ikitokea kwamba akimfunga Yanga anagewa mkataba pale.
Hata kama gewe daula namna gani. Kwanza nikwambie kwanza wazi kwamba yule usajili wake, yani mkataba wake uko kwa Yanga. Na akifungwa tu ile mkataba hapati. Yanga ndio ameshikilia mkataba wa Juma Mgunda.
Inafika kipindi kwamba watu wanajaribu kumlinganisha Juma Mgunda na kocha Nabi. Wanasema Mgunda ni kocha mzuri zaidi kwa sababu kwamba tangu aingie kwa mechi zote hamna mechi ambayo amepoteza.
Hapana, hiyo sio sababu, sio kweli. Sio kweli. Juma Mgunda hawezi kumfikia Nabi. Nabi amefanya mambo makubwa sana kwa Yanga. Tangu ameanza msimu mpaka sasa hivi, fikiria mpaka sasa hivi Yanga ninavyokuambia ina mechi 42 hajafungwa. Uwezo wake ni mkubwa huo. Utamfanisha na Juma Mgunda? Sasa akae pale Simba aende tuone kama atafikisha mechi 42 kama hajafungwa. Ndio tutajua ubora wake uko wapi.
Mmepoteza kuingia kwenye Champions klabu bingwa, amini kwamba mmepoteza kuingia kwenye makundi. Kwa sasa mnarudi chini kwenye shirikisho, na klima ambayo mmepanga nayo ni Club Africans ya nchini Tunisia, timu ambayo ni tishio sana kwa Kipanga. Alimpiga goli 7 kama mtoto mdogo nyumbani kwao kule Tunisia. Nyinyi mtatoka kwa mpira wenu ule?
Hapana, tutatoka.
Kwa nini mtatoka?
Nguvu zote tutaziongeza pale. Na wachezaji watakuwa wako vizuri, wengine kwa majeruhi wataingia uwanjani na pale tuna uhakika tutatoka tu.
Kumbuka Mtanzania mwenzenu Kipanga amekula 7.
Hapana, Kipanga sasa Kipanga utamfanisha na Yanga? Kipanga timu yake huwezi kufanisha na timu ya Yanga. Kwanza kiusajili na jinsi ilivyo, huwezi kuifanisha na Yanga Kipanga.
Lakini kuna watu wanajaribu kuibeza ile timu ya Club Africans kwamba ni timu ndogo sana, ni timu dhaifu sana. Kwa kiwango ama kwa mchezo ambao amecheza na Kipanga na kuweza kumtoa kumpiga goli zile, wewe unaamini kwamba wanatakiwa mbeze ile timu ni timu ndogo?
Kipanga?
No, Club African.
Ile sio timu ndogo, ni timu kubwa, lakini kwa mpira tunaangalia mpira hapo kinachofanyika ni mpira kucheza. Angalia mpira, usiangalie ukubwa wa timu mpira.
Watu wanaangalia mpira ama wanaangalia magoli?
Ukiangalia magoli sawa, si umemfunga magoli, lakini je, mpira umechezaje? Ndio maana kwamba Kipanga bado ni timu ndogo.
Mpira pia hakumweza yule kimpira.
Mlicheza mpira mwingi sana kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Al Hilal, mwisho wa siku mkatolewa na maana mkafungwa nyinyi. Unahisi kitu gani ambacho kiliwafelisha?
Hapana, ni mpira tu. Unajua mpira unaweza ukacheza sana na ukafungwa. Nafikiri angalia mpira wa Azam juzi. Mpira wa Azam juzi amecheza mpira mkubwa sana lakini amefungwa. Kwa hiyo mpira ni bahati, ukifanya makosa kidogo unafungwa. Kosa unaweza kucheza mpira unavyoweza, lakini ukifanya kosa utafungwa. Ule ni mpira tu.
Unaona goli ngapi Simba anaenda kufa?
Goli mbili.
Goli mbili. Nani na nani?
Hapo kuna Mayele, kuna huyu mtoto FEISAL.
FEISAL.